Leo tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, zipo historia kadhaa ambazo zimejitokeza miaka mingi iliyopita, nami nipo kukufahamisha leo katika historia na Mwananchi Digital kutoka kwenye maktaba zetu. Naitwa Innocent Mashauri. Tunaanza na mwaka 1111 tarehe 4 ya mwezi wa 12. Kiongozi wa kanisa Katoliki alikuwa anafahamika kama Papa Paschalis wa pili alimtangaza Henry wa tano kuwa mfalme wa Roma. Sasa mfalme Henry wa tano alikuwa pia kiongozi wa Ujerumani na alizaliwa Goslar, Ujerumani mwaka 1086 na kuhamisha tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 1654. Nchi za England, Ireland pamoja na Scotland ziliungana na kuwa nchi moja ya Uingereza, yani United Kingdom UK. Nchi hiyo yenye visiwa vingi imepiga kura mwaka jana kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya, yani EU. Tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 1928 zamani, jaribio la kumuua mfalme Victor Emmanuel wa tatu wa Italia lilifanyika, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote. Mfalme huyo aliongoza taifa hilo kuanzia mwaka 1900 mpaka 1946 alipoamua kumwachia utawala mwanaye anaitwa Umberto wa pili. Lakini tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 1973 nchi ya Swaziland ilivunja katiba yake baada ya uchaguzi ambao ulifanyika mwaka huo. So mfalme Sobhuza wa pili alivunja pia bunge la nchi hiyo na kujilimbikizia madaraka yote ya nchi. Yani ndo akawa mkubwa kwenye kila kitu. Huku shughuli za kisiasa zikipigwa marufuku, hakuna kufanya chochote cha kisiasa. Kutoka kwenye maktaba za Mwananchi na leo katika historia, mimi naitwa Innocent Mashauri, nimekamilisha na hakikisha unaungana na sisi Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi kwa lengo moja kubwa la kukufahamisha matukio yote makubwa ambayo yamejiri tarehe na mwezi husika, lakini miaka mingi iliyopita.